Wasallam annahu qal, yamepokewa maneno kutoka kwake Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ali amesema, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad adada ma fi ilmi llahi salatan daimatan bidawami mulki llah. Naam, ruwiya ani nabii sallallahu alayhi wa alihi annahu qal, yamepokewa maneno kutoka kwake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Maneno haya yanasema, raaitu lailatal miraj naharan, usiku ule wa miraji niliuona mto. Mauhu ahla min alasali, maji yake matamu sana kuliko asali. Wa abrada min athalji, na ni ya baridi sana kuliko theluji. Wa atyaba min almiski, yana harufu nzuri kuliko miski. Fakultu li Jibrail, nikasema kumuuliza Jibril, liman hadha, mto huu ni wa nani? Qala Jibril alayhi salatu wassalamu akajibu, liman salla alayka fi rajabin, mto huu ni wa yule ambaye atakayekuswalia wewe ndani ya mwezi Rajab. Msikia habari hiyo? Kwa hapa habari ni kumswalia Mtume ndani ya mwezi wa Rajab. Ukimswalia tena, hakusema idadi hapa wala hakusema sala fulani, mswalie tu kwa kiwango ambacho Mungu atakuwezesha. Malipo yake ni nini? Kuna nahar, tumekauona mto, maji yake matamu kuliko asali, meupe ya baridi. Akauliza ni ya nani? Akaambiwa liman salla alaika fi shahri Rajab, ni kwa ajili ya yule aliyekuswalia wewe ndani ya mwezi Rajab. Wa an Muqatil radhiyallahu anhu annahu qala, hadithi imetoka kwake bwana Muqatil amesema kuwa inna waraa jabali Qafi, hakika nyuma ya jabali Qaf. Hiyo jabali Qaf iko huku mashariki, lakini hiyo jabali Qaf nyuma yake sasa kuna nini huko? Ardan bayda turabuha, bayda turabuha, kuna ardhi huko mchanga wake ni mweupe, kalfidda, mchanga mweupe kama fedha. Saatuha mithlu dunia saba marati, upana wa ardhi hiyo ni sawasawa na dunia mara saba. Mamluatun min almalaikati, ardhi hiyo ni yenye kujaa malaika. Lau saqatat ibratun la saqatat alaihim, lau kama sindano itaanguka basi itaanguka juu ya malaika, jinsi walivyojaa, mpaka nafasi hata ya kuangushia sindano hakuna. Ukiangusha sindano itaanguka juu ya malaika. Haya, malaika wote hawa huko wanafanya nini? Wabiyadi kulli minhum liwa, na kwenye mkono wa kila mmoja kati ya malaika hao pana nini? Liwa, pana bendera. Kila mmoja kashikilia bendera. Maktubun alayh, bendera hiyo imeandikwa la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Bendera imeandikwa kalimatu tauhid hiyo. Yajtamiuna kulla lailati jumaa, malaika wanakusanyika kila usiku wa kuamkia Ijumaa. Min Rajabin, kila usiku wa kuamkia Ijumaa. Mwezi gani? Mwezi Rajab. Haula jabali Qaf, wanakusanyika huko pembezoni mwa jabali Qaf. Yatabarrauna Bisalamati li ummati Muhammad alayhi salatu wassalam, wote wakinyenyekea kutakia salama umati wa Muhammadi alayhi salatu wassalam. Wenye kazi yao kunyenyekea kwa Mungu tu, ili nini? Umati wa Mtume Muhammad upate salama. Wayaquluna rabbana irham ummata Muhammad, rabbana irham ummata Muhammadin, huku anasema Mwenyezi Mungu Mola wetu urehemu umati Muhammadi, wala tuadhibuhum, wala usiwaadhibu. Wayastaghfirun, lakini si kutuombea hivi tu basi, wanaleta na istighfari. Wayatadarrauna ila subhi, na huku wakiendelea kunyenyekea mpaka asubuhi. Fayaqulu Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu Ta'ala atawaambia malaika wake, ya malaikati wa izzati wa jalali, enyi malaika wangu, kwa nguvu zangu na utukufu wangu, qad ghafartu lahum, hakika mimi nishawasamehe hao. Umati Muhammad unasamehewa ndani ya mwezi Rajab. Majalisul Abrar. Qila, ikasemekanwa, inna fi Rajabi thalathatu ahrufin, hakika ndani ya neno lile Rajab pana herufi tatu. Herufi ya kwanza rauhu, ile re yake, yadullu ala rahmatillah, ile re tu peke yake inajulisha rehma ya Mwenyezi. Wajimuhu, na jimu yake, yadullu ala jirmul abdi, ala jirmil abdi, na ile jimu inajulisha juu ya kosa la mja, jirmu. Wabauhu yadullu ala birri llahi taala, lakini ile be yake ya mwisho inajulisha wema wake Mwenyezi Mungu Taala. Kaannahu yaqul, kama vile Mwenyezi Mungu anasema, ya abdi ja'altu jirmaka wa jinayatak baina birri wa rahmati, kama vile Mungu anasema, ewe mja wangu, mimi nimejaalia makosa yako na jinai zako zote, nimejalia baina birri wa rahmati, iko baina ya wema wangu na rehma yangu. Fala yabqa laka jirmun wala jinaya, basi wewe hutabakiwa tena na kosa wala jinai ya aina yoyote, bihurmati shahri Rajab, kwa heshima tu ya mwezi Rajab. Sallu ala nabii. Habari kubwa hizi Rajabu hii. Ndio maana shekhe kumbe alikuwa anashughulika sana na mambo haya, kwa sababu siri hizi alikuwa anaziona kwenye vitabu mbalimbali. Si tulikuwa tuyaoni haya, sasa hivi ndio tunayasoma. Yeye alianza kuyasema kabla bado sisi tuko watoto, anayasema haya, jamani, fungeni Rajabu, fanyeni hivi ndani ya Rajabu, kazaneni sana ndani ya mwezi wa Rajabu. Kama vile kulikuwa kuna kitu fulani hivi kinamsukuma, lakini kumbe neema hizi alikuwa hataki zitupite. Waqila, na ikasemekanwa, inna Rajaba ba'da ma yamdi yas'adu ila sama, hakika hiyo Rajab baada ikishapita, baada ma yamdi, baada ikishapita, basi yas'adu ila sama, yenyewe inapanda mpaka mbinguni huko. Fayaqulu Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu Ta'ala anasema, ya shahari hal yuhibbunak wa yu'azzimunak, e mwezi wangu we. Mungu anausemesha mwezi Rajab, ewe mwezi wangu we, je, wamekupenda? Je, wamekutukuza? Mwezi wa Rajabu unaulizwa na Mola. Fayaskutu wala yatakallam, Ule mwezi utakuwa unanyamaza tu, lakini wala hauongei. Hata yusala thaniyan wa thalitha, mpaka uulizwe mara ya pili na ya tatu. Thumma yaqul, kisha ule mwezi utasema, ilahi anta sattarul uyub, e Mola wangu wewe ndio mwenye kustiri aibu. Anta sattarul uyub, we Mungu ndio mwenye kustiri aibu. Amarta khalqaka bi an yasturu uyuba ghairihim, uliwaamrisha waja wako wastiriane aibu za wenzao, wastiri aibu za wenzao, uliwaamrisha hivyo waja wako. Wasamani rasulak asam, lakini mtume wako kaniita mimi kuwa ni Asam, kanipa jina, jina langu niitwe nani? Asam. Idha sami'tu ta'atahum walam asma ma'siyatuhum. Hiyo Asam waje kiziwi, ule utukufu wenyewe ni utukufu wa kiziwi. Kiziwi hasikii dhambi, hata mfanyeje hasikii dhambi. Kwa hivyo mwezi Rajab umeitwa Shahrul Asam, ni mwezi ulio na sifa ya uziwi, kwamba hausikii aibu za waja. Ana sami'tu ta'atahum, lakini mimi nimesikia taa zao. Walam asma ma'siyatahum, lakini maasi yao sijasikia. Mwana anavyostiri eh? Mwezi unatustiri tu hapa. Hivi ni kweli ndani mwezi wa Rajabu hakuna watu wanaofanya kosa? Si tuko wengi tu, lakini mwezi Rajabu bado unaenda kututetea, unatustiri mbele ya Mungu, hatutangazi yale mabaya yetu. Falidhalik summiya al-asam, kwa sababu hii mwezi ndio mwezi Rajabu ukaitwa mwezi gani? Al-asam. Thumma yaqulu Allah, thumma yaqulu Allah ta'ala, kisha Mwenyezi Mungu atasema, anta shahri muibun asam wa ibadi muibun, kwamba wewe mwezi wangu ni mwenye kasoro. Muibun, wewe ni mwenye kasoro. Tena aibu yenyewe ya asam, aibu gani? Ya kiziwi. Wa ibadi muibun, na waja wangu pia nao wana kasoro. Qiblatuhum ma'a uyubihim, qabaltuhum ma'a uyubihim, lakini mimi nimewakubali wao pamoja na kasoro zao. Bihurmatika, kwa sababu ya heshima yako. Mwezi wa Rajabu heshima yake kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu, mpaka Mungu anatuachia zile kasoro zetu, anatupokea hivyo hivyo. Kwa sababu gani? Bihurmati, kwa sababu ya heshima yako we mwezi Rajab. Kama qabiltuka wa anta muibun, kama vile nilivyokukubali wewe hali ya kuwa na wewe una kasoro zako. Wa aghfir lahum biqudamatin wa bidini wa aghfir lahum binadamatin wahidatin fik, lakini mimi nawasamehe wao kwa juto moja tu lako wewe. Yani ile Rajab kwa juto lake moja tu Mwenyezi Mungu anausamehe umati Muhammad. Wala naktubu lahumul maasiya fik, na wala hatuwaandikii maasi kwa sababu yako. Kwa hiyo mwezi wa Rajab si mwezi wa kuchezewa chezewa, mwezi wa kumpita pita mtu wala hafanyi yaliyo mazuri ndani ya mwezi huo, ni hasara kubwa sana. Arajia waqila, na ikasemekanwa summiya asam, mwezi Rajabu umeitwa jina hilo la Asam, lianna alkirama alkatibin yaktubuna alhasanati wasayiati, kwa sababu malaika wale wenye kuandika amali za waja wanaandika mema na mabaya, fi sairi shuhuri, katika miezi mingine. Wa fi hadha shahr, lakini ndani ya mwezi huo wa Rajab, yaktubuna alhasanat wala yaktubuna sayiat, kazi yao wao kuandika mema tu na hawaandiki mabaya. Fala yasmauna fihi sharra, wao hawasikii shari ndani ya mwezi huo, hata yuktab, ili iandikwe. Hawaisikii shari ili iandikwe. Kwa maana hiyo, wasiposikia ataandikaje shari? Wao hawaisikii ndani ya mwezi wa Rajab. Na hii ni ofa tu maalumu Mwenyezi Mungu ameitengeneza kwa ajili ya waja wake. Mishkatul Anwar. Waqala alayhi salatu wassalam, na amesema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Rajab shahrullah, hakika mwezi Rajab ni mwezi wa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Wa Shaabanu shahri, na mwezi Shaabani ni mwezi wangu mie. Msemaji Bwana Mtume huyo. Wa Ramadhanu shahri ummati, lakini na Ramadhani ni mwezi wa ummati wangu. Hapa pana mgao. Mwezi wa Rajabu ni wake Mungu mwenyewe, ananasibishwa nao, lakini haikusemwa Ramadhani ndo shahrullah. Rajab ndo shahrullah, ndo mwezi wake Mwenyezi Mungu, kajinasibishia yeye kwamba hiki changu, alafu hii Shaabani hii ni ya mtume wangu, lakini Ramadhani ni ya umati wangu. Umati Muhammad tunaneemeka ndani ya mwezi huo wa Ramadhani, mwezi wetu ule. Wa akhraja Abu Muhammad al-Khilal, na ametoa maneno Abu Muhammad al-Khilali fi fadaili Rajab, katika kuelezea ubora wa mwezi Rajab. An Ibn Abbas, amesoma hadithi kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, annahu qala, kwamba saumu awwal yaumin min Rajab, funga ya mwanzo ya mwezi Rajab. Sikiliza uzuri hii jambo lisije likakupita hili tena. Wewe tunataka tuchunge tarehe kweli kweli. Hii tarehe moja ile Rajabu tapo imeingia na sisi tunaanza nayo. Saumu awwal yaumin min Rajab, saumu ya kwanza ya siku ya mwezi Rajab, saumu ya kwanza. Kafaratu thalath sinin, ni kafara ya madhambi ya miaka mitatu. Siku moja ni kafara ya madhambi ya miaka mitatu. Wathani, na siku ya pili, kafaratu sanataini, ni kafara ya miaka miwili. Wathalithu kafaratu sana, na ile siku ya tatu inakuwa ni kafara ya mwaka mmoja. Kwa maana miaka mingapi hiyo? Miaka mitano kwa siku tatu. Lakini ukiangalia hii ibara jinsi inavyosomeka, ile siku ya kwanza miaka mitatu inafutiwa dhambi ya miaka mitatu, kwa maana ni mingi kuliko ile siku ya pili. Siku ya pili unafanyaje? Unasamehewa madhambi ya miaka miwili, sawa eh? Siku ya mwisho ya tatu unasamehewa madhambi ya mwaka mmoja. Ni kuonesha kwamba kadri unavyoendelea kufunga unasafika zaidi. Ndio maana kule kusamehewa kunapungua. Leo ulikuwa hujasafika miaka mitatu unasamehewa. Je, kesho utafunga? Ndio, ukafunga tena miaka miwili inaondolewa. Kesho je, utafunga? Ndio, mwaka mzima umekuwa uko safi baada ya siku tano. Naam. Thumma kulla yaumin, thumma kullu yaumin kafaratu shahri, Kisha kila siku moja ni kafara ya mwezi mmoja. Huko mbele tena ukiendelea, siku ya ngapi? Ya nne, ya tano, ya sita, mpaka kufika huko mbele. Kila siku ukifunga unapata mathawabu na unasamehewa madhambi ya mwezi mzima.